Baada ya kumalizika kwa mtanange wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ihefu kule Mbarali jijini Mbeya, Simba wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 na tumebahatika kuzungumza na shabiki wa klabu ya soka ya Simba. Eh bwana, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Safi kabisa.
Safi.
Vipi furaha ya matokeo mpokeaje?
Dai bwana, tumefurahi sana kupata matokeo katika mchezo wa leo dhidi ya Ihefu.
Wakubwa wawili wameenda, Yanga amepoteza alama 3, Azam pia kapoteza alama 3, KMC kapoteza alama 3, lakini ni mnyama ndio peke yake kwa zile timu kubwa amebahatika kuibuka na ushindi kwenye mtanange huu. Wewe umeupokeaje ushindi wa leo?
Ushindi wa leo of course nimeupokea kwa furaha. Kwanza ni wa support, ni wape yani kongole wachezaji wote wa Simba pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kupata matokeo mchezo wa leo. Wamejitahidi sana kwa sababu ni uwanja ambao mgumu katika timu hizi kubwa za top 4. Ukiangalia Yanga amepoteza, Azam amepoteza, kama ulivyosema KMC amepoteza, ila Simba pekee ameweza kupata matokeo katika uwanja ambao ni mgumu, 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 mgumu.
Siku ya Ijumaa Jean Baleke aliwafunga hat-trick ya Ihefu, leo hii kawafunga mabao 2. Kuna siri gani kati ya Ihefu na Baleke?
Baleke, of course Baleke naweza nikasema ni kama Haaland, yani naweza nikamfanisha na Haaland Baleke.
Baleke kama Haaland.
Baleke kama Haaland.
Kwa nini?
Eh? Si unaona magoli yanayofungwa mzee? Eh? Acrobatic imefungwa, imepigwa header, imekula nguzo, imerudi, imepigwa acrobatic kambani, kama vile yani.
Kama Haaland.
Kama Haaland.
Kwa hiyo tuseme kwamba Baleke na Ihefu ni kama amewazoea sana au imekuwaje?
Sahihi kabisa. Una pointi mbovu umepatia, yani hapo ni sahihi kabisa.
Sawa, mechi inayofuata ni dhidi ya Mtani na leo tumeona kikosi cha leo ambacho kilianza kwenye mchezo wa leo. Unaona kama mwalimu ni kama kwa kiasi kikubwa amewapumzisha mastaa wake kwa ajili ya mchezo labda unaofuata dhidi ya Young Africans. Wewe ulipokiona kile kikosi ulitarajia matokeo ya ushindi kama ambavyo imepatikana?
Matokeo ya ushindi of course lazima nitegemee, isipokuwa labda tu nikusahihishe kwa sababu mwalimu hajaweka kile kikosi kwa ajili ya Yanga. Sisi tumeweka kile kikosi kwa kujiandaa na mechi ya Wydad. Yaani sisi hata Yanga tunaweza tukacheza na kikosi hichi hichi kilichoanza leo.
Kwamba kikosi ambacho hichi kilichoanza leo
Hata Yanga mimi naweza nikacheza naye kikosi hichi hichi. Usije ukaona ajabu tunakuja hapa Benjamin Mkapa, sawa, alafu kikosi kinacheza hichi hichi. Alafu ndio mkaanza kujiuliza, inakuwaje Chama anakaa nje? Na mtu akafa kama kawaida. Kwa hiyo mimi nimejiandaa na mashindano ya CAF na mechi dhidi ya Wydad. Kwa hiyo sio kwamba eti mwalimu ameweka zile silaha nje kwa ajili ya mechi ya Yanga, no. Hapo kwanza nikuweke sawa. Sio kwa ajili ya mechi ya Yanga. Yanga mimi sina uoga na Yanga, nacheza naye kwa kikosi chochote. Uniamshe asubuhi, bwana una mechi na Yanga, tunacheza. Yaani hatuna mpango eti, yani hata tukiokotana kwamba bwana Mkude leo kalala Sinza, sijui nani kalala wapi, tunakotana asubuhi tunacheza na Yanga. Fresh tu, tunapata matokeo.
Lakini umeona ile sabu ambayo mwalimu alifanya kunako dakika 20, kiungo Ismail Sawadogo akatolewa. Wewe ile sabu ulipoiona ulihisi labda kuna kitu gani ambacho hakiko sawa kwenye ile sabu au ilikuwa ni sabu ya ulazima?
Sababu ilikuwa inaweza ikawa ya ulazima au pia inaweza ikawa sababu ambayo mwalimu ameona kabisa Sawadogo ametoka katika injury, bado hayupo kwenye match fitness, hana match fitness, imemlazimu labda pia na saumu inaweza ikawa anachangia mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, afu kizingatia na yeye naye anafunga. Kwa hiyo yote kwa yote lolote linawezekana kwamba labda hakufiti kwenye mfumo au na mwezi unachangia vovote vile, ila kwa upande wangu mimi nilichokiona Sawadogo bado hayuko fit. Hayuko fit.
Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 81 ni kama kuanzia dakika ya kwanza mpaka 45 za kwanza ni kama Ihefu alikuwa ameutawala mchezo. Kipindi cha pili Simba wakautawala mchezo kwa kiasi kikubwa mpaka kufanikiwa kupata mabao mawili ya haraka haraka kupitia kwa Jean Baleke. Wewe unadhani approach ambayo mwalimu alianza nayo na approach ambayo alikuja nayo kipindi cha pili, unadhani kitu gani hasa ambacho kilibadilika huko vyumbani?
Mwalimu alichokifanya zaidi naamini kuingia kwa John Raphael Bocco pamoja na Nasro Kapama, timu kidogo ikapata utulivu, ndio tukaweza hata boli lilitembea. Yaani ile kauli ya Mgunda kusema boli itembee, imetembea, tumeona na tumefanikiwa kupata pointi 3 na goli zetu 2.
Jean Baleke mechi 14 mabao 14 kwa upande wa Simba Sports Club, na wanasema kwamba taarifa ni kwamba yupo kwa mkopo Simba, kwamba msimu huu kisha anarudi TP Mazembe.
Au wewe hizo taarifa unazo kwanza?
Tuna mpango wa kuongea na Mazembe vizuri.
Mna mpango wa kuongea na Mazembe na Moise Katumbi?
Kwani vina muda basi? Yanaongeleka.
Yanaongeleka.
Yanaongeleka, tutakaa chini tutaongea, tutamsajili moja kwa moja. Of course yupo kwa mkopo. Tunaelewa, lakini tunaona umuhimu wake. Goli ngapi mpaka sasa hivi? 14 katika mechi 14. Sawa, ana hat-trick zaidi ya 2 kama sio 3. Ana hat-trick zake 2 za uhakika safi kabisa. Sasa kwa hiyo yanaongeleka, tutaongea na Katumbi, mambo mengine yatafuata.
Umeona mitandaoni huko watu wanasema kwamba wanamfananisha na Fiston Mayele. Umeona Mayele mechi 10 za mwisho amefunga mabao 4, amefunga mabao 5 baada ya goli la jana. Na Jean Baleke katika mechi zake 10 amefunga mabao 14. Wewe umeona ule ubishani kwanza Mayele Baleke?
Hakuna ardhi na mbingu. Yaani mbali mbali kabisa. Huwezi kufananisha Baleke na mimi naamini Baleke angeanza msimu. Anaanza msimu. Fiston mnamuokota chini.
Kwamba Fiston.
Yaani KO unamuokota kule. Mwamba huku ana goli zake zaidi ya 30 kama sio 70 msimu mmoja. 70 plus Baleke yule ninayemuona mimi.
Kwa hiyo tuseme kwamba lile pengo ambalo watu wanasema kwamba Mugalu na Kagere walivyoondoka kwa mara moja akabaki John Bocco peke yake, tunasema kwamba pengo la wale watu wawili limeshapata mtatuzi.
Clear. Clear kabisa, tumeziba lile pengo. Uwepo wa John Baleke tumeziba yani pengo la Moses Phiri, Meddie Kagere, tumlisha na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Kwa hiyo tunafurahi sisi wana Simba uwepo wa Baleke. Baleke amekuja kutukomboa, tunasema kuja kutukomboa, mkombozi wetu. Kama hivi leo mechi ilikuwa inaenda pacha, dakika za mwisho kabisa anaamua yeye mechi kwa goli 2. Sasa kwa nini asiwe mkombozi? Pointi 3 muhimu na goli zako 2. Kwa nini asiwe mkombozi wetu? Saluti Baleke.
Mechi dhidi ya Mtani tarehe 16, unadhani kwamba Mtani anachomoka?
Mimi ninachokiomba kwanza kuhusu mechi hiyo, refari asije akabalance mchezo.
Kwa na maana gani?
Kama mtu anapigwa goli 7 mwache apigwe. So eti sehemu ya kuweka penati unataka kufunika eti tuondoke. Mtu akiingia kwenye mfumo mwenzie acha apigike. Amekubali kuingia kwenye mfumo wangu, mwache nimpige vovote vile. Usije ukataka kwamba labda TFF na nini tuibalance mechi ije atapacha. Ukiona mtu anakufa goli zake 5 6, sehemu ya kutoa penati refari toa penati. Niachie, niachie, niachie nimpige ninavyotaka. Usije ukasema eti una balance mechi. Kwa hiyo kwa Yanga wajiandae sana hiyo mechi.
Lakini una muda mrefu hujamfunga Yanga na yeye anasema kwamba anatamba kwamba hiyo siku hauchomoki
Na mechi ya mwisho naamini ilikuwa Kigoma ndo kupata matokeo FA, goli la Tadeo Lwanga la kichwa. Kwa hiyo of course ni muda mrefu ndani ya ligi, lakini kwa sasa hivi
kwa Simba hii ya Baleke.
tumerudi kwa Baleke.
Kwa hiyo Mtani ajiandae kwa lolote.
Ajiandae sana kwa kweli. Yani kwa kweli tukiacha utani nje, lakini mechi ya Yanga wajiandae sana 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 sana.
Swali la mwisho sasa, hapa Mayele, hapa Baleke, msimu ndo unaanza, unaondoka na nani?
Baleke.
Jean Baleke.
Jean Baleke Mwamba, nashukuru sana.
Eh bwana, shukrani sana.
Big up.